Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Hello Tanzania, mambo vipi? Kutoka Bidayo Online TV. Leo ni siku nyingine tena isee, siku moja na melemeta fulani. Asante Kilimba Pambakali kwa kuniweka vizuri na melemeta. E bwana, wanamuitaga yule yule Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi, alafu kwa ushenzi mimi naleta ubishi wangu lengingingi. Kipindi kile kile
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
leo nina mchizi mmoja kutoka Kiwangwa. Huyu mchizi mwanangu alisafa sana kutumziki wake, bahati nzuri mbaya wakakukana kona rais wao wa kule kule wapi Kiwangwa, kuna bonge la povu. Sehemu sio sehemu nyingine sana, ukija maeneo Checkpoint ile duka utalipata Kilimba nini, afu ngoma zote za Masista Duma, Brother Medi zote tutakuwa umezipata pale, si unajua mzee mzima. Kikubwa sasa kusema TV yetu ende sawa. Twende sasa moja kwa moja tumuone ni nani na nani.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Hello Tanzania, mambo vipi? Niliwaambia siku ya leo nipo pande fulani za Kilimba Pamba Kali, alafu nipo na mchizi mmoja anatoka pande za Kiwangwa nini. Mchizi ni bongo flavor fulani hivi. Hizi ngoma zake nilipozipata pata, kucheck check kuna vitu vingi nikapata hisia, lakini mwisho wa mchizi tukazungumza mawili matatu. E bwana, mambo vipi?
E bwana, poa kabisa.
Watazamaji wa Bida Online TV wanatamani kukujua unaitwa nani na kwenye mziki wewe ni kama nani yani?
E bwana, mimi naitwa Kani wa Kumoyo na kwenye muziki naweza nikasema mimi ni king.
E bwana, jamaa aitwa Kani wa Kumoyo na kwenye mziki ni King, mchizi anasema. Kani, unajua nyumbani kwenu nani maeneo fulani ta Kiwangwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Kiwangwa ndo anatokea msanii mmoja anaitwa Samu wa Ukweli, si ndio manake?
Yeah.
Labda unaweza kuniambia una mchango gani na wewe na pamoja na Samu wa Ukweli?
Ah, yani kiukweli kabisa ni kwamba Sam wa Ukweli mimi ni mwanangu sana. Yaani Sam wa Ukweli ukimzungumzia Kani wa Kumoyo anamuelewa na anatambua vizuri. Mwenyewe anavijua vitu vyangu yani. Yaani sana.
Kwa maana ulichosema kuwa mchizi anakufahamu vizuri inamaanisha kuwa inawezekana kuwa tungo zako anazielewa na siku moja anajua kabisa ipo siku ujamaa kwa upande wa Kiwangwa atanilaza, si ndio?
Yaani sana sana sana. Sana anazielewa tungo zangu sana yani. Na pia vile vile mimi naweza nikasema kwamba mimi kwanza kwake yeye kwangu ni young sana yani. Yaani kimziki mimi ni mtu hatari yani. Kabisa yani kwa upande wangu mimi, yani yeye bado haingii, bado mdogo sana. Mimi nina vocal za hatari, mimi nina vitu vya hatari sana yani mwanangu.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Kitu gani kisababisha mpaka kumwona wewe Samu Ukweli kwako ni mdogo yani kimziki upande wako na kati bado hujatoka na mchizi anafahamika?
Halo, ni swali zuri sana umeniuliza. Issue iko hivi. Mimi kama mimi kwanza najielewa sana kwenye upande wa utunzi wa mashairi yangu, na siku zote ninapofanya kitu naelewa kitu ninachokifanya baadaye kije kiniletee faida gani. Yaani kwa maana kile ninachokifanya mtu mwingine yeyote atakapokisikia lazima ataelewa mimi nini nimefanyaje, nini nimefanya. Kwa maana kwanza hata nikisikiliza staili za uimbaji kwa upande wake yeye na kwangu mimi, na pia nikiutazama mtazamo wa soko la mziki Tanzania, yaani kuna vitu ambavyo mimi ninavyo vingi sana vya kumfanya shabiki wa mziki Tanzania akaenjoy kuliko hata vile ambavyo Sam anafanya. Ila wote ni wanamuziki. Lakini issue iko hivyo yani.
Labda kitu kimoja Kani wa Kumoyo, labda unamwambiaje Samu Ukweli kwa sababu ni mtu msanii aliyokutangulia na yupo nyumbani kwenu mnaishi nyumba na mtaa mmoja, maana yake nisema yote Kiwangwa moja.
Yeah.
Labda unamwambiaje Samu Ukweli kutokana na mziki wake anaoimba, kama ulivyosema kwa mziki wake sasa hivi kuwa sio mziki mzuri, maana yake una mziki mzuri kuliko Samu Ukweli. Unamwambiaje labda Samu Ukweli?
Sana. Yaani kikubwa cha kumshauri iko hivi, labda ajitahidi kujichanganya changanya na watu wengine pia, asiendelee kukubali kwamba kile anachokifanya yeye basi kila siku ndicho kitakachokuwa hit. Yaani anatakiwa awe anajitahidi kuwatazama pia na watu wengine wanafanya kitu gani, angalau hata kubadilika kwa kile ambacho anakifanya. Mbona itakuwa easy tu, ata enjoy yani na yeye sana.
Kani wa Kumoyo, mpaka sasa hivi una ngoma ngapi yani?
Yeah. E bwana, mimi mpaka sasa hivi kwenye mkono wangu sikosei kama nne hivi. Ngoma ya kwanza ambayo nimerekodi inaitwa Ndege Wangu, ya pili inaitwa Mama la Mama, ya tatu inaitwa Utamu Wake, na pia vile vile kuna Kashamba Kangu. Hizo ndo ngoma zangu ambazo ziko mkononi mwangu na nazitegemea. Mida si mirefu naweza nikazipeleka media mbalimbali kutokana na kwamba mimi naamini kabisa kitu ambacho mimi nakifanya, yaani mtu mwingine yeyote ambaye atakayesikia hatokataa.
Labda Kani wa Kumoyo, katika mziki wako mpaka sasa hivi maanake bado hujaingiza nyimbo yote redioni wala video, si ndio?
Yeah, yani katika muziki wangu mpaka sasa hivi bado sijapeleka nyimbo yoyote redioni wala Video bado sijashoot, lakini nina mipango hiyo pia.
Labda kuna bosi yote anakushikilia?
Hapana, yani kwa bosi hapana, ila sema niko na wadau kadhaa ambao wanasupport kazi yangu na wanaelewa mimi nini nafanya.
Okay, labda kama leo anasikia Sam wa Ukweli alafu anakuja anakwambia sasa, kwa sababu umejigamba sana tufanye kitu kimoja hivi katika labda, kwa sababu kama Bidayo TV sasa hivi ina mpango mkubwa sana kwa wasanii upande wa Bagamoyo, inaweza ikawachukua wewe na Sam wa Ukweli na kufanya nyimbo moja ili kuangalia nani mkali. Uko tayari kufanya kitu kama hicho?
Eh bwana, niko tayari. Niko tayari sana.
E bwana Sam wa Ukweli, mchizi anasema yupo tayari kufanya kitu kimoja afu kudondosha ile ngingi. Mchizi ndugu yako kama ukumuona nadhani unamfahamu vizuri kutoka Kiwangwa. Asante sana Kijimba Pamba Kali wa kunikaribisha sehemu hapa afu kunivisha mwanaume napendeza fulani na bwana Mzalamu anatemesha ardhi yake si unajua. E bwana, mpaka sasa hivi mziki umebadilika sana na mziki sasa hivi umegusa masoko fulani fulani hivi, na wewe umesema kuwa mziki wako upo tofauti sana na mziki hata wa kiongozi wenu kwa upande wa Bagamoyo, si ndio?
Yeah. Sana sana. Sana sana. Ndio.
Labda umejipanga na kitu gani kipya Watanzania wanaweza ukawapa wakaelewa nini unafanya?
E bwana, mimi ninacho kitu kipi ambacho nimejipanga nacho, hata Watanzania wanaweza wakaelewa nini ambacho mimi nafanya. Ni kwamba kuna mzigo mmoja unaitwa Sihofii Kutendwa na Hofia Maumivu. Yaani nina imani kabisa kwamba wakiusikia hakuna atakayekataa babu, ni bonge moja ya kitu.
Watazamaji wa Bidayo TV mara nyingi hawapendagi maneno, ila wanapenda kitu kionekane kweli. Umenisoma? Na kwa sababu sisi bado umesema hujaingiza mzigo audio, hujapeleka radio wala hujaingiza upande wote labda katika blog zozote, labda ungewapa kidogo freestyle fulani wajue ja ujamani kweli, au waseme mchizi kabwalanda.
Ndio. Ndio.
Hebu ungetupa kidogo mwanangu.
Sawa. Ona maumivu nimesahau, nimesahau, mbichi imegeuka mbivu, imepanda dau, imepanda dau. Maana sihofii kutendwa, nachofia kumizwa. Baby, baby please, kama usije niliza. Tangu kitambo hicho mimi naishi nikiwa na wewe, nakupa utakacho, vipi unifanye mikifaranga we mwewe? Ona maumivu nimesahau.
Ndani ya Bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Kabla tujamaliza kipindi chetu, kipindi cha dakika 10 mara nyingi. Umeona, labda unamwambiaje Sam wa Ukweli, sababu Sam wa Ukweli ni msanii alikuwa anategemewa sana Bagamoyo nzima, lakini mpaka sasa hivi mzigo umeshuka toka Sina Raha ilivyokuja, baadaye mziki uka umeenda chini. Watu wengi tunamtegemea yeye kwa sababu yeye ndio ametufungua na Bagamoyo kujulikana vizuri kwa upande wa Bongo Flava.
Ndio, ndio.
Labda sasa unamwambiaje Sam wa Ukweli, na wewe unajipangaje labda kuinua vizuri Bagamoyo ise?
E bwana, mi ushauri wangu kwake bado nitarudi pale pale, ni kwamba ajaribu kufanya vitu ambavyo vinaendana na yale mandhari ya kisasa, kwa sababu kwa sasa hivi kila mtu anataka kusikiliza mziki ulio tofauti. Yaani sio kwamba kila siku mtu asikilize kitu kile kile kila siku inakuwa haileti ladha. Hata wewe mwenyewe huwezi uka unakula chakula kimoja kila siku, ndugu yangu, si utachoka? Yaani lazima wewe unabadilisha ladha. Yaani afanye hivyo kwamba ajaribu kuendana na mziki ambao sasa hivi watu wanafanya hivi, wanafanya, kwa sababu hata mziki wake nikiusikiliza kwa umakini, yani ni bado anajaribu kuja kuja, lakini ni bado yani hajafikia kwenye zile level ambazo watu sasa hivi wanafanya. Na mziki ambao unafanywa kisasa ndo unaleta hamasa na shamla shamla za kufanya mtu shabiki akakaa na kukusikiliza wewe, lakini ukiwa unafanya kitu kwa vile unavyoelewa mwenyewe, basi inakuwa la, yani bado sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwake yeye ni huo kwamba ajaribu kufanya vitu vilivyokuwa tofauti tofauti. Huenda labda anaweza akawashawishi mashabiki tena na kukubali zaidi ya vile alivyokuwa wanamkubali. Na mipango yangu kwa sasa ni kwamba nataka nishuti baadhi ya nyimbo ambazo nilisha rekodi, na nikisha shuti basi nitakuwa nasambaza kwenye television mbalimbali kwa ajili ya kila mtu kufahamu kwamba Kane wa Kimoyo ni nani na anafanya nini. Na hata hivyo pia nina mipango niliyokuwa nayo mingine ni kwamba nina shida na msanii anaitwa Samia. Lazima nifanye naye ngoma, kwa maana kile anachokifanya kinanikosha sana. Japokuwa ndo vile nini, unajua sijui ndo bongo bahati mbaya sielewi, lakini ndo hivyo yani baba. Ishi iko hivyo.
Asante Bidayo Online TV. Kikubwa mwanangu, msisahau kusubscribe TV yetu, tuende sawa. Comment nini kama kawa kama dawa. Yule yule mwaneno anamuitaga Saidi Ndimbo, wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi. Kameramani wangu hodari pale anaitwa Tabe. Asante, siku ya leo nipo pande za maeneo fulani ya Checkpoint wanaitaga Kilimba Pambakali. Bwana na mchizi nipo naye mzee wa Kilimba Pambakali pembeni pale ametulia, kameramani wangu anamsogezea kamera nini. Huyu mchizi ngoma zote unazipata nini hapa vikali vikali, kila Jumatatu ngoma mpya nini unakuwa umezipata pande hizi hapa. Kikubwa mwanangu, tulikuwa na mchezo wetu Akani Kumoyo na tulikuwa tunaongea mawili matatu kuhusu sanaa yake ya muziki kwa upande wa Bagamoyo, na pia alimshauri vizuri tu blaza wake kaka yake anaitwa Sam wa Ukweli. Ameambiwa Sam wa Ukweli abadilishe muziki anaoimba sasa hivi, aimbe muziki wa sasa, sio muziki ule wa zamani. Umenisoma eh? Bwana Sam wa Ukweli mwanangu, mchizi anakuomba badilika kidogo madi kurudisha ile azi yako ya zamani. Mimi siongei mengi sana, kikubwa una subscribe pale, tunaenda sawa. Asante sana, siku nyingine tena mzee, pamoja.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.